Msichana Asha Makame, mkazi wa eneo la Daraja Bovu mkoani Mjini Magharibi Unguja visiwani Zanzibar, amekuwa katika mateso makubwa kwa takriban miaka 6 akiwa kitandani akiuguzwa na mama yake mzazi, huku hali yao kiuchumi ikiwa duni bila msaada wowote. Mwandishi wetu Jaza Kombo kutoka visiwani Zanzibar ametuandalia taarifa hii.
Hapa ni maeneo ya Daraja Bovu maarufu Radio 1 iliyopo mkoa Mjini Magharibi Unguja. Tunakutana na familia Bi Zuhura Saleh ambaye ni mama binti Asha Makame anayeugua takriban miaka 6 sasa. Binti huyu anahitaji msaada matibabu, nguo na chakula. Mama binti huyu anazungumzia changamoto zinazomkabili kwa sasa wakati akimuuguza binti yake kutokana na kutelekezwa na baba binti huyo.
Lakini kusema ukweli ni mtihani. Maana hata kama naumwa, Asha huyo nimnyanyue mimi mwenyewe. Hata siku moja hajaipo kutokea mtu akaniambia, Dazura leo lete nikusaidie nimkoshe huyu Asha. Hamna. Nahangaika mimi mwenyewe. Yaani kama sina familia. Yaani kama sina watu au sikuzaliwa. Mimi babangu na mamangu ishafariki. Sina tena baba wala sina tena mama. Nami kikweli inaniuma sana kutokana na hali ya mwanangu. Napata shida, sina msaidizi yoyote. Nahangaika mwenyewe. Nimshughulike mimi mwenyewe. Sina mtu wa kunisaidia. Nimekaa kama sina watu, sina familia. Kila mtu kanikimbia. Nahangaika peke yangu na mwanangu huyu. Kwa sina msaidizi yoyote. Kwa hiyo naomba wale una uwezo, serikali naomba initizame kwa jicho la huruma, ipate kumsaidia mwanangu. Kama kuna mtu ana uwezo ajitokeze anisaidie kutokana na hali ya mwanangu, na yeye apate atembee. Haoni nje, yumo humu zake ndani tu na ndani na yeye. Na yeye anatamani angalau siku moja naye atoke huko nje aende akaone wenzake, ashirikiane na wenzake, lakini ndio yumo humu ndani tu. Nikiacha kumtoa hapo mimi naumwa, siwezi kumtoa, ndio anabaki hapo hapo, hata hapo ukumbini hawezi. Ndio kwa baba hashughuliki na lolote, hana msaada wowote, kaniacha kama nilivyo na mtoto huyu, hasaidii lolote. Nimelazwa hospitali miezi 6, hajawahi hata siku moja kutia mguu wake. Nampigia simu, mtoto anataka dawa, haleti pesa. Kakaa zake kama miezi 3 4, kaleta pesa yake 20,000. Yaani pesa yake kubwa hiyo ndo kubwa 20,000. Unamwambia nataka dawa za 60,000 nimeandikiwa au 70, analeta 20,000.
Asha ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 6 ya Bibi Zuhura Saleh na Bwana Makame Mati. Anazungumzia hali anayokabiliana nayo kwa sasa.
Toka nianze kuumwa kupata mtihani huu, baba ni amekuja kama sikosei ni siku 3 au 4 zile, kwa sababu mimi ni mwanawe wa kumzaa sa, na mimi kwa mtoto wake wote mimi ndo mtoto wake mkubwa wa kwanza. Halafu ananifanyia hivi, yani nikimpigia simu baba naumwa nipeleke hospitali, anipeleki, anaambia nitakuja tu kuangalia, haje kuniangalia. Yani mimi baba hanipendi kisa naumwa. Lakini nashukuru mimi nachoomba hata sinipendi, yani awapenda wale ndugu zangu tu, awasomeshe ili ndugu zangu waje kunisaidia baadaye. Lakini hao ndugu zangu hawapi ruhusa waje kuniangalia mimi dada yao. Na si kama pesa hana, si haba pesa hiyo anapata ya kula tu au matibabu, si haba Mwenyezi Mungu riziki anampa. Lakini mimi kiukweli baba hakuwahi kunipenda. Nipo kitandani, yani maumivu ninayopata ni makubwa sana, na naumia, natamani nitoke nje nione wenzangu, nitembee na mie, na naiomba serikali chochote tu alichokuwa nacho mimi.
Musa Hamisi ni daktari ambaye amekuwa na utaratibu wa kuangalia afya ya binti Asha. Kwa Kwa vile ni jirani wa maeneo hayo, na anazungumzia hali ya kiafya iliyosababishwa na kukaa kitandani kwa muda mrefu.
Asha kwa upande wa kidaktari, tatizo analo muda mrefu, hiyo stroke, tatizo la mifupa, lakini pia ni psychological disturbance. Mawazo ya Asha muda wote ukienda ukimwangalia wewe mwenyewe unakwenda kumwangalia anatia imani, kutokana mwenyewe anajificha, ile psychological yake haipo sawa. Asha tatizo alionalo ni kubwa, lakini pia na kimawazo anahitaji msaada, kuwa na watu wa kwenda kumfariji.
Je, majirani wanazungumzia vipi hali yake?
Mtoto Asha anaumwa, yupo kitandani, hawezi kufanya lolote mpaka mama yake amnyanyue, amgeuze, amgeuze na tena kushona. Na anapoumwa, kwa hiyo anakuwa hana msaidizi. Kwa hiyo mpaka akatafute vijana, njoni munisaidie, wamnyanyue, wakamtie kwenye gari. Kwa kweli mimi ninavyoomba asaidiwe.
Hana raha ya maisha, yuko tu hajielewi yeye ni nani. Naomba vijana wenzangu kama mimi, na nawaomba watu wazima, wazee na wenye mtaa huu waweze kumwangalia Asha, waweze kumwangalia Asha kama ni binti yao wa kumzaa.
Jitihada za kumtafuta baba mzazi wa binti Asha Bwana Makame Mata zimeshindikana kwa kuwa hakuwa tayari kutoa ushirikiano. Kutoka visiwani Unguja, mimi ni Jaza Kombo, MbeyaYetuOnlineTV.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.